Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha maombi na maombezi. Ninakukaribisha sana kwenye somo zuri ambalo tunaendelea nalo sasa kwenye kipindi hiki. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Victor Kamafa wa kanisa la EAGT, kanisa linalopatikana Morogoro, sehemu moja ya Lukobe. Tuko mahali pale tunapatikana, tunamtumikia Mungu, lakini Mungu amenipa neema, ni mwandishi wa vitabu. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutazama kipindi hiki, nimeandika vitabu zaidi ya 10, vitabu ambavyo vinasema hatari kwa wachungaji, kitabu kinasema siri ya maombi yanayojibiwa haraka. Kuna kitabu kinasema Mungu anachukia unapoomba usijibiwe, na kuna kitabu kinasema ya kwamba epuka kuomba maombi dhaifu utajibiwa. Lakini kuna kitabu kinasema Mungu tuandalia baraka katikati ya changamoto. Kipo kitabu kingine pia kinasema ya kwamba wachungaji dhambi tutavuna. Sasa katika vitabu vitatu vya maombi ambavyo nimeandika, miongoni mwa vitabu hivyo 10, vitabu vitatu tunaendelea kujifunza, vitabu vya maombi, siri ya maombi yanayojibiwa haraka, epuka kuomba maombi dhaifu, na Mungu anachukia unapoomba usijibiwe, ni mmojawapo ya vitabu ambavyo tunaendelea kuviangalia kwenye kipindi hiki. Lakini pia wiki zilizopita kuna kitabu kingine nikwambia kinahusiana na mambo ya imani, kinasema tabia 13 za imani, na ndio somo ambalo tunaendelea kujifunza. Sasa tulikuwa tunaendelea na somo ambalo tunaangalia sababu zinazofanya maombi yasijibiwe. Sababu zinazofanya maombi yasijibiwe, na tuliangalia sababu tano, sababu sita, na sasa hivi tunaendelea na sababu ya saba ambayo tulisema ni kukosa imani. Kwenye eneo la imani tuliangalia mambo kadhaa kwamba imani ni kitu cha muhimu sana kama kweli unahitaji maombi yako yapate majibu. Kwenye eneo hilo tulimeangalia pia, tukaanza kuangalia sasa tabia 13 za imani. Tabia 13 za imani, na tumeshaangalia sasa tabia 7 za imani. Na tulisema kwamba hizi tabia 13 za imani zinapatikana kwenye kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania kwenye Biblia, Waebrania sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 34 ndipo tunapata hizo tabia 13 za imani. Na nilikwambia baada ya hizo tabia 13 tutaangalia imani tano unazotakiwa kuwa nazo zitakazokusaidia kuona matokeo ya mahitaji yako, maombi yako, shida yote ulionayo katika hizo tabia hizo. Tutaangalia hizo imani tano. Hizo imani tano tunaweza kusema kama hizo imani tano ni kama ufunguo ambao unaweza kufungua milango yote. Hizo tabia tano, hizo imani tano tutakazojifunza, lazima chochote kile ambacho kimeshindikana kwako lazima Mungu afanye. Basi niombe. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa muda huu tena ambao tuko mbele zako. Tunahitaji uwe kiongozi wetu, utufundishe sasa, mimi na msikilizaji wangu huyu ambaye anafuatilia kipindi hiki popote alipo, Bwana ukamguse kupitia neno lako. Kama Baba nilivyokuomba hata kabla sijasimama mahali hapa kuleta somo hili, nimekuomba Bwana kwamba kila atakayesikia neno lako hili Bwana usimpite. Asante kwa sababu uko tayari sasa kuwahudumia watu wako maelfu na maelfu Baba wanaendelea kufuatilia kipindi hiki popote walipo, katika jina la Yesu nami Bwana ukanitumie, niko tayari. Amen. Sasa katika tabia 13 za imani, tulianza na tabia ya kwanza tukasema imani haitaki woga, na tabia ya pili tukasema imani haitaki sifa za kidunia na za watu. Tabia ya tatu ya imani tukasema imani haiogopi mateso. Tabia ya nne tukasema imani haipendi dhambi na kujichanganya. Na tabia ya tano tukasema imani haitishwi na mamlaka. Imani haitishwi na mamlaka. Tabia ya sita tukasema imani haijengwi kwenye utajiri, kwamba kuwa na upesa na nini, kwamba hivyo ndio vitu imani inajengeka pale, tukasema hapana. Tukaangalia tabia ya saba tukasema imani hutekeleza ya Kristo aliyoyaagiza. Kama kweli unasema una imani, utafuata ya Kristo aliyoyaagiza katika neno lake. Tukaangalia pia tabia tulipoishia, tabia ya nane tukasema imani haikubali kurudi nyuma. Mtu mwenye imani akiamua ameamua.
Tukaangalia wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wanaelekea katika nchi ya ahadi Kanaani, nchi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi. Walipita katika bahari ya Shamu. Bahari ile ilipogawanyika maji yakajikusanya, maandiko yanasema wakapita. Sasa kile kitendo cha kupita katikati ya maji yaliyogawanyika yametengeneza mlima huku na huku, hawajui yameshikiliwa na nini, na ule ujasiri wa kuamua kupita mle, wangeweza kujiuliza maswali kama tukifika katikati maji yakarudi, tukafukiwa, tukafa, wangeweza kuamua kugaili kuingia mle, lakini kwa sababu ya imani wakaamua kupita mle. Na tuliangalia hiyo katika mstari wa 29 katika hii Waebrania sura 11, anasema kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Yaani walipita huku hawana mashaka, walipita kama wako katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa. Kwa hiyo tukasema hiyo ni mojawapo tabia ya imani. Sasa leo tunaendelea na tabia ya 9 ya imani, kwamba imani haina majuto. Imani haina majuto. Waebrania sura ya 11 mstari wa 30 anasema kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Tunafahamu ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa wanaelekea nchi ya Kanaani, walipofika kabla hawajaukabili mji wa Yeriko, mtumishi wa Mungu akatuma mtumishi wa Mungu Yoshua aliyekuwa anawaongoza, Mungu akamwambia kitu rahisi, kitu ambacho kama nilivyosema wakati mwingine imani, na ukiwa na imani usitake kueleweka. Mtu mwenye imani sio mtu wa kueleweka. Yaani mtu mwenye imani anakuambia vitu ambavyo havijawa kwamba vimekuwa. Mtu mwenye imani wakati mwingine kumwelewa sio rahisi. Nakumbuka wakati mimi nimezaliwa nilikuwa naumwa pumu athima, nimeumwa zaidi ya miaka 20. Miaka 20 nimehangaika, nilipelekwa huku na huku hospitalini, nikatumia dawa za kila namna, dawa za kwenye mishipa za sarubutamu, nilifika mahali zikawa zimefeli, zikawa hazifanyi kazi. Kuna sarubutamu ya hela ya kupulizia mdomoni zikawa hazifanyi kazi, na ndio madawa makubwa kwa mtu anayeumwa pumu. Sasa nilipookoka nilipomwamini Kristo, muujiza wa kwanza ulikuwa ni kuponya pumu. Ilikuwa ni kuponya pumu athima. Sasa wakati nilipoombewa, kuna wakati baada ya kuombewa haikupita muda mrefu, baadaye ile pumu kwa sababu kufika mahali kwa mimi siwezi kumaliza wiki bila kubanwa kifua. Nilipoombewa, kuna baadaye ile hali, zile dalili zote zikawa zinaonyesha kwamba bado nina pumu, ninabanwa. Lakini mimi kila aliyekuwa ananiuliza nawaambia mimi nimepona, mimi ni mzima. Sasa wakati mwingine ndugu zangu hawakunielewa. Wakati nawaambia nimepona, wakati wanaona bado nimebanwa kifua, na wananiambia nenda hospitali, nawaambia hospitali siendi, mimi sasa ni mzima. Kwa hiyo ile hali mimi sikuangalia ile hali ambayo ilikuwa napitia. Lakini kile kitendo cha kuendelea kukiri uzima, kukiri uzima, kukiri uzima, ikafika mahali kweli matokeo yakatokea, mpaka sasa hivi unavyoniona ni mzima. Sasa imani haina majuto. Uwezo ukaweka imani, imani ikakuangusha. Imani haina majuto. Mtu aliyeweka imani akiamini kitu, imani huwa haimwangushi mtu. Imani haina majuto. Tunaona kwamba sema kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka. Mungu alimwambia Musa, alimwambia Yoshua kwamba wauzunguke ule ukuta wa Yeriko. Wauzunguke ule ukuta na mara 7. Na watakapouzunguka ukuta mara 7, na ule ukuta ulikuwa ni ukuta mkubwa. Ndio maana mji wa Yeriko, yani wao waliwacheka sana hawa wa Misri, waliwacheka sana wa Israeli. Na walikuwa wanajivunia ule ukuta, wakajua hawawezi kuvamiwa na hawawezi kufanya chochote kwa sababu ule ukuta. Ule ukuta, wanatheolojia wanasema kwamba magari mawili yangeweza kupita juu. Magari yangeweza kupishana juu ya ule ukuta, yani ilikuwa ni ukuta mpana. Na ule ukuta ulijengwa kwa mawe. Sasa kile kitendo cha kuambiwa na Mungu kwamba ule ukuta utadondoka kwa kuzunguka tu, hao watu kwanza wangekuwa na mashaka kwamba ukuta uliojengwa kwa kiwango cha hali ya juu, Mungu anawaambia huu ukuta zunguka tu, Zunguka mara ya kwanza, rudi mkapumzike. Mara ya pili amka, enda mzunguke, amke. Kama nilivyosema, wakati mwingine mtu mwenye imani unaweza ukamwona kama vile ni chizi, kama vile akili hazimo. Lakini mtu mwenye imani sio mtu wa kawaida. Na hawa watu nafikiri hawa wa Yeriko walipokuwa nasikia hawa watu wanazunguka ukuta, kwanza walicheka. Walicheka wakaona hao watu inawezekana wamechanganyikiwa. Ukuta udondoke kwa kuzunguka. Mara ya kwanza wakazunguka wakarudi, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Mimi naamini wakati wanazunguka kuna crack ilikuwa inatokea. Ndio maana kuna mambo mengine inawezekana umeombewa muda mrefu hujaona matokeo, lakini nataka kukuambia kuna hali ambayo inaendelea. Na wakati mwingine tatizo linapokuwa kubwa, fahamu mwisho wake umekaribia. Ukisoma katika kitabu cha Marko, soma kitabu cha Marko, kuna wakati Yesu alipokuwa anamuombea yule mtoto aliyekuwa ana pepo la kifafa, wakati yule mtoto anapona, maandiko yanasema alionekana amekufa. Ngoja tusome hapo. Ukisoma Marko sura ya 9 ukianzia ukisoma kuanzia mstari wa 24 anasema, mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Mstari wa 26 asema, akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Yaani wakati hali ile ya kifafa kinamtoka, maandiko yanasema akaonekana kama vile amekufa. Kama vile amekufa. Asema hata wengi wakasema amekufa. Kumbe tatizo linapokuwa kubwa, fahamu mwisho wako umekaribia. Huyu badala ya kupata nafuu kuonekana ni mzima, ndipo akaonekana hali yake ni mbaya. Akaonekana hali yake ni mbaya. Sasa tunaona kwamba wakati wanazunguka ule ukuta, naamini kuna kreki zilikuwa zinatokea. Lakini hawa watu ni imani, kwa sababu wangejiuliza maswali, hivi ukuta utadondokaje wakati wa kuzunguka tu? Lakini wakaamini, na kweli ukuta, ukisoma maandiko, ukuta ulidondoka. Soma katika kitabu cha Yoshua unaona matokeo, ukuta ulianguka. Ukuta ulianguka walipozunguka Mungu kulingana kutokana na maelekezo ya Mungu aliyowaambia, ukuta ulianguka. Yoshua sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza sema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, wala watu wote wa vita mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivyo siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Haya ndiyo maelekezo ambayo Mungu alitoa, na ukisoma huku utaona kwamba ni kweli walipozunguka, walipopiga kelele, ukuta ule ulianguka. Ukuta ule ulianguka. Imani yao ya kuamini kulingana na kile walichokisikia haikuweza kuangusha. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya imani, kwamba imani haina majuto, Ni moja wapo ya tabia ya imani. Lakini tabia nyingine ya imani, imani hushinda haishindwi. Mtu mwenye imani hajawahi kushindwa. Mtu mwenye imani hajawahi kushindwa. Hata wewe ukiwa ni mwenye imani, mtu mwenye imani huwa haishindwi. Hii ni tabia mojawapo ya imani. Imani haishindwi. Imani hushinda. Ukisoma mstari wa 31 asema, kwa imani Rahabu yule kahaba akuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Tunafahamu ya kwamba wakati wanapeleleza mji, wakafikia kwa mtu ambaye alikaribishwa na mtu ambaye alikuwa ni kahaba. Huyu Rahabu akawakaribisha. Alipowakaribisha, baadaye akajua hawa watu wana Mungu, maana walikuwa wanajua taarifa, habari zao zilikuwa zinawafikia, jinsi Mungu alivyofanya matendo makuu, jinsi Mungu ambavyo amewatetea. Yule Rahabu akawaambia, Bwana, mtakapokuja kuangamiza huu mji, mnikumbuke mimi pamoja na familia yangu na watoto wangu na ndugu zangu. Wakawekeana kiapo, wakawekeana bendera kwamba mtakapokuja kuangamiza huu mji msiweze kutuangamiza. Na ukisoma utaona jinsi ambavyo kwamba imani haikumwangusha. Ni kweli aliweza katika nchi ambayo watu walikuwa wamepotoka, watu wanafanya maovu, watu wameasi, lakini tunamuona kwamba yeye alinusurika. Ukisoma kitabu cha Yoshua utaona Yoshua sura ya 2 jinsi ambavyo huyu imani yake iliweza kumwokoa. Imani yake iliweza kumwokoa. Kwa hiyo nikasema kwamba imani mojawapo hushinda. Imani haijawahi kushindwa. Imani, hakuna mtu ambaye anaweza kuweka imani akashindwa. Hii ni jambo ambalo haliwezekani. Hiyo ni mojawapo ya imani, kwamba imani hushinda. Imani haishindwi. Ni tabia mojawapo ya imani. Tabia nyingine ya imani, imani hutenda haki. Imani hutenda haki. Na tunapozungumzia haki ni mapenzi ya Mungu. Sasa imani hutenda haki, hapo tunaangalia katika mstari wa 33. 33 maandiko yanasema, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Na hapa ukianzia mstari hapo, nimeruka mstari mmoja wa 32, asema nami niseme nini tena, maana wakati usingetosha kuleta habari za watu wa hawa wakina Gideoni, wakina Baraka, wakina Samsoni, wakina Yefta. Sasa mstari wa 33 ambapo ndio kuna pointi yangu kwamba imani hutenda haki. Hapa ninasema ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Kwa imani walifunga vinywa vya simba. Kwa hiyo imani ndivyo ilivyo, kwamba imani, mtu mwenye imani anapoweka imani, mojawapo imani inatenda haki. Hawa watu walitenda haki, walikuwa ni haki, na haki ni sehemu mojawapo ya kumwona Mungu. Wewe kama ni mfanyakazi umeajiriwa, lakini hutendi haki, fahamu ya kwamba hivyo vitu vinadhoofisha imani yako, vinakula imani yako. Imani inataka haki, inataka haki, na haki ni mapenzi ya Mungu. Tunapozungumza haki, tunagusa kwamba ye haki ni mapenzi ya Mungu. Sasa tabia nyingine ya imani, tabia ya 12 ya imani, imani huzima nguvu za mwovu. Imani inazima nguvu za mwovu. Imani zinazima nguvu za mwovu. Na tunapozungumza adui shetani, shetani anajua mtu mwenye imani hawezi kumgusa. Mtu mwenye imani sio mtu wa kawaida. Shetani anachokifanya huwa analeta vitisho, analeta vitisho, anaweka hofu. Hofu na mashaka ni vitu vinakula imani za watu.
Ndio maana tuliangalia katika pointi ya kwanza kwamba imani haitaki woga, tukasema kwamba Mungu alitunyima woga, Mungu hakutupa woga. Sasa shetani mara nyingi anatumiaga hofu. Shetani anatumia hofu, anatumia mashaka. Tatizo ulilo nalo, umeenda madaktari wamekwambia ugonjwa huu utapona, ugonjwa huu utapona. Kama mimi nilikuelezea wiki iliyopita kwamba wakati nimeumwa mguu, madaktari wamenifanyia operation mbili, Muhimbili imeshindikana. Siku moja daktari ananiuliza kwamba sijui tufanyeje. Nikamwambia sasa daktari, mimi nikamwambia nipe miezi 3 badala ya wiki 3 nilizokuwa nakuja. Lakini hayo yote yangeleta hofu, yangeleta mashaka, yangeleta kwamba, lakini bado sikuwa na mashaka. Nikasema huyu Mungu anaweza, huyu Mungu hajawahi kushindwa. Sasa shetani anatumia hofu. Ndio maana katika kitabu cha wa Petro amesema shetani ni kama simba ngurumaye, ni kama, sio simba, ni kama. Lakini maandiko yanasema Yesu ni simba kabila la Yuda. Sasa wawindaji wanasema, wawindaji, kuna mwindaji mmoja nilifuatilia akawa anazungumza kwamba ukimwona simba ukiwa jasiri ukasimama bila kuogopa, ukasimama, yule simba hawezi kukufanya chochote. Yeye atakachokifanya atatengeneza vitisho. Anaweza akarudi nyuma, anakuja tena kukutishia. Sasa unapoogopa ndipo simba anaweza kukukabili. Anaweza kukukabili. Sasa shetani anaanza na vitisho. Sasa mtu mwenye imani, imani uzima nguvu za yule mwovu. Uzima nguvu za mwovu. Mstari wa 34. Mstari wa 34, mstari wa 34 anasema walizima nguvu za moto waliokoka na makaa ya upanga. Hawa wenzetu ambao tunasoma habari zao kwamba walikuwa na imani. Maandiko yanasema hawa watu imani zao wameingia kwenye rekodi ya watu wenye imani, kwa sababu imani inazima nguvu za nini? Inazima nguvu za mwovu, kwamba haijalishi walipita katika mambo gani, lakini tunaona kwamba bado walizima. Hapa tunasema walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, makali ya upanga. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya tabia ya imani. Tabia sasa tuangalie tabia ya 13 ya imani. Tabia ya 13 ya imani, imani umtia mtu nguvu na kumwondolea udhaifu na kuwa hodari. Imani inamtia mtu nguvu. Hata wewe msikilizaji wangu unayesikiliza kipindi hiki, tunaangalia sababu zinazosababisha maombi kutokujibiwa. Na sababu hii ni sababu ya muhimu sana. Baada ya kuangalia zile sababu zilizopita, sababu kama tano kwamba na zenyewe ni chanzo cha watu wengi kutokujibiwa, lakini sababu ya kukosa imani inasababisha maombi kutokujibiwa. Sasa tabia ya imani humtia mtu nguvu, kwamba hii ni mojawapo. Unapokuwa na imani kwamba haijalishi utapita katika maeneo gani, utapita katika changamoto gani, lakini bado utatiwa nguvu na inamuondolea udhaifu, kwamba haijalishi kuna aina gani ya udhaifu umekupata, kwa aina gani ya jaribu na limelipata, lakini ukiwa ni mtu mwenye imani, mtu mwenye imani lazima itaondoa udhaifu, na kama nilivyosema inatengeneza ujasiri. Imani inatengeneza ujasiri. Sasa ukisoma katika Waebrania hiyo, Waebrania sura ya 11 mstari wa 34b anasema walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Hawa wenzetu wakina Yefta, wakina Samson, tumeona wakina Gideon, wakina Baraka, wakina Daudi, wakina Samueli. Hawa sasa maandiko yanasema walifanya mambo makubwa na wakatiwa nguvu, na kwa sababu ya ile imani.
Kwa hiyo imani ni jambo la muhimu sana kama unataka kuona matokeo ya maombi yako. Kama unataka kuona majibu, lazima imani yako iongezeke. Imani yako iongezeke, na usiwe na imani iliyodumaa. Unaweza ukawa na imani lakini imani yako haijafika kiwango cha kupokea majibu. Wakati Yesu wale wanafunzi tuliona wakati wanamuuliza kwa nini wameshindwa kumwombea yule kijana mwenye pepo la kifafa na kutoka, akawaambia kwa sababu ya upungufu wa imani. Kwa hiyo aliposema kwa sababu ya upungufu wa imani, kwa hiyo imani yawezekana ilikuwepo, lakini ilikuwa haijafika kiwango cha kuwafanya waweze kupokea muujiza wao, kupokea muujiza wao. Kwa hiyo kila siku tunatakiwa matendo yetu, maisha yetu, kazi tunazozifanya zionyeshe dalili ya kuongezeka kwa imani. Uwe ni mtu mwenye imani inayoongezeka. Uwe ni mtu mwenye imani inayoongezeka. Uwe ni mtu ambaye unatamani kuona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yako. Maana Mungu wetu ni Mungu anayefanya mambo makubwa. Haijalishi ni mambo gani, lakini bado Mungu anaweza, Mungu anafanya. Kwa hiyo baada ya kumwamini Yesu Kristo, lazima imani zetu ziongezeke. Lazima imani zetu ziongezeke. Imani yako isikae sehemu moja, lazima imani yako iongezeke. Lazima imani yako iongezeke. Iongezeke. Kusoma kwenye Biblia kuna watu ambao imani zao hazikuongezeka. Na unajua, ngoja nikwambie, jaribu lolote unalopitia, fahamu ya kwamba kuna mahali Mungu alishawahi kupitisha. Sasa kitu kinachofanya wakati mwingine imani za watu wengi zisiongezeke au kusahau mambo ambayo Mungu alishakutendea huku nyuma. Alishakutendea huku nyuma. Ukisoma kwa habari ya mtu mmoja ambaye imani ya mtu mmoja ambaye haikuongezeka, na nilikuwa ni Petro. Ukisoma Mathayo sura ya 14, Mathayo sura ya 14, kuna mtu mmoja hapa Petro, tunaweza kujifunza kitu hapa. Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 25. Kuanzia mstari wa 25 maandiko yanasema hivi: huyu Petro alikuwa na imani, lakini imani yake ikaonekana haikuweza kuongezeka. Haikuweza kuongezeka. Mstari wa 25 anasema, hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari wakafadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Hapa kuna mambo ya kujifunza kwenye eneo hili la imani. Hapa tunaona kwamba Petro alikuwa ana imani, lakini imani yake ilikuwa ni ndogo. Imani yake ilikuwa ni ndogo. Na Petro imani yake haikuongezeka. Sasa kitu cha muhimu sana, hata kama una imani ndogo, hiyo imani inatakiwa ipande, ifike kiwango cha wewe kupokea majibu yako, kupokea mahitaji yako, kupokea kile unachokihitaji kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Hapa tunaona kwamba wakati maandiko yanasema wakati wa usiku wanafunzi wa Yesu, baada ya Yesu kuhubiri Injili, alipomaliza kuhubiri Injili Akawaambia wanafunzi wake watangulie. Na hili ni kosa, usije ukaenda bila kuwa na Yesu. Sasa walipokutangulia, maandiko yanasema wakiwa humo baharini usiku wa manane, bahari ikachafuka. Ilipochafuka, maandiko asema baada ya kuchafuka, ukisoma nyuma kidogo, mstari wa 24 anasema kwa kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kikataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Sasa baada ya ile hali, kumbuka watu walikuwa wamebobea kwenye uvuvi, walikuwa na uzoefu wa kina Petro, ndio kazi waliokuwa wanaifanya. Sasa wameshatabika usiku, wanamwona, maandiko anasema wakaona mbali mtu anatembea juu ya maji, juu ya maji. Sema hata wakati wa zamu ya 4 usiku Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Walipoona mwanadamu mtu anatembea juu ya maji, hawajawahi kuona. Maandiko yanasema wakaingiwa na hofu, wakaogopa. Kumbuka ilikuwa ni usiku, na hawa walikuwa wanaelewa mambo ya bahari ilivyo. Yawezekana walikuwa wanajua kwamba kwenye bahari kuna mauzauza mengi. Kwa hiyo kile kitendo cha kumuona mtu anatembea juu ya maji, waliona hofu, kwa sababu hawajawahi kuona tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Tangu wamevua samaki hawajawahi kuona mwanadamu anaweza kutembea juu ya maji bila kuzama. Sasa wakaogopa. Walipoogopa, walipoingiwa na hofu, ikawa sema wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari wakafadhaika, wakaogopa. Sasa mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Yesu akawaambia msiogope, ni mimi. Maana walipiga mpaka kelele, kila mtu akaanza kuita, wanapiga yowe. Wengine inawezekana walikuwa wanamuita Yesu, hawajui kama ndio huyo. Lugha waliongea maneno mengi. Sasa Yesu akawatuliza akasema msiogope. Sasa alipowaambia msiogope, Petro, nataka kuonyesha Petro alikuwa na imani, lakini imani yake haikuongezeka. Yawezekana imani unayo, lakini haijafika kiwango cha kupokea majibu. Na natamani kipindi cha leo, kipindi cha maombi na maombezi, imani yako iwe na uwezo wa kupokea majibu. Mungu wetu ni Mungu anatenda mambo makubwa. Mambo makubwa, anasema niite nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu ambayo msioyajua. Sasa Mungu kama anasema mambo makubwa, unahisi ni makubwa kwa kiwango gani? Sasa Petro tunaona hapa, Petro tunaona akasema, Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Petro anamwambia Yesu, kama wewe, kwanza alikuwa inaonekana hajawa na uhakika kwamba anamwambia sasa, kama wewe ni wewe ndio Yesu, niamuru nije juu ya maji, kama wewe ndiye Kristo. Kwa hiyo Petro alikuwa na mashaka kwa sababu kupiga yowe ile kelele, na Petro alikuwa na uzoefu wa mambo ya maji, angesema sasa kama sasa Petro anamwambia kama kweli ni Yesu, amwamuru aje. Na tunaona jinsi Yesu alivyomwambia Petro, akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji. Sasa tunaona kile kitendo cha Petro kwanza kushuka kwenye mtumbwi waliokuwemo. Petro alikuwa na imani, kwa sababu angewaza kwanza, angewaza kama huyu aliyeniambia sio Yesu, nikaingiza miguu nikakuta sio Yesu, itakuwaje? Petro angejiuliza maswali kwamba hivi kama kweli nikiingiza miguu, kwanza bahari yenyewe imeshachafuka, niingize miguu nizame, itakuwaje? Petro kama angesema Bwana, kama wewe ndio Yesu, njoo utuokolee humu humu tulimo. Lakini Petro alikuwa na imani. Kile kitendo cha kutoka Kwenye kutoa miguu kwenye mtumbwi na kwenye kile chombo na kuanza kutembea. Anasema Petro akasema njoo, akaenda kwa miguu juu ya maji. Petro, maandiko yanasema aliingia kwenye maji akatembea, na alianza kutembea. Sio kwamba Petro aliingiza miguu na akaanza kuzama hapo hapo, hapana. Petro alipoingiza miguu kwenye maji akatembea hatua kadhaa. Sasa kilichotakiwa, zile hatua zilivyokuwa kadri anavyozidi kutembea, imani yake ilitakiwa kuwa inaongezeka. Kwamba kila hatua aliyokuwa anatembea ilitakiwa kuongeza imani yake. Sasa hata maandiko yanasema, kumbuka alipoingiza tu miguu alianza kutembea kumwendea Yesu. Na maandiko yanasema alipouona upepo, huu upepo haukuja wakati Petro anaingiza miguu, kwanza alianza kutembea. Kwa hiyo Petro alitakiwa imani yake iwe imeshaongezeka kwamba kitendo cha mimi kutembea hapa nilipotoka mpaka pale, hata huu upepo hautafanya chochote. Kwa hiyo kama tayari kuna vitu Mungu ameshakutendea, hivyo lazima viongezee imani, kwamba imani yako iongezeke. Petro kila hatua itakiwa kuongeza imani yake, itakiwa kuongeza imani yake. Sema lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama. Alipouona upepo akaogopa. Sasa uoga unatoka wapi wakati ameshathibitisha? Petro ameshatembea, ameona ametembea hatua kadhaa, na inaonekana Yesu na yeye walikuwa kuna umbali, ilikuwepo distance, ilikuwa sio karibu, mpaka kutokumuelewa kwamba huyu ni Yesu au huyu ni Yesu au sio Yesu, inaonekana pakuwa karibu, palikuwa kuna umbali. Lakini Petro alishaamini, alishatembea hatua kadhaa, na ukisoma alianza kuzama, amemshamkaribia Yesu. Maana alipoanza kuzama akapiga yowe akisema Bwana niokoe. Maandiko yanasema mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika. Kwa hiyo kitendo cha kunyosha mkono kumshika, alionekana hakuwa mbali na Yesu. Alikuwa yuko karibu, alikuwa yuko jirani. Ndio maana nimekuambia wakati mwingine unapofika mahali unaanza kukata tamaa, fahamu ya kwamba muujiza wako umekaribia. Unafika mahali kuna kitu umekitarajia, umekaa kwenye ndoa, unategemea, unatarajia kupata mtoto, fika mahali unaanza kukata tamaa, fahamu ya kwamba majibu yako yamekaribia. Usikate tamaa. Usikate tamaa mama, usikate tamaa baba, usikate tamaa binti umechelewa kuolewa, kijana unayesikiliza, unatazama kipindi hiki, usikate tamaa. Mtu yote anatazama popote ulipo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Kipindi kimekuja ili kukutoa mahali ulipokwama. Huyu mtu Petro alikata, alianza kuzama wakati amemsogelea Yesu. Ndio maana Yesu maandiko anasema akamshika mkono, akanyosha mkono wake akamshika. Walikuwa yeye Petro na Yesu walikuwa wamekaribiana. Amepiga hatua nyingi juu ya maji, lakini imani yake haikuongezeka. Imani yake haikuongezeka. Nikwambie mtu mwingine ambaye imani yake haikuongezeka alikuwa ni Sara. Imani ya Sara ilifika mahali haikuongezeka, na ikafika mahali imani yake ikafa. Soma, tunafahamu habari za Sara kwamba Sara Mungu aliahidi watapata mtoto, ikapita miaka mingi. Soma Mwanzo sura ya 16, unaona kwamba imani ya Sara alikuwa na imani kwa miaka kadhaa. Kwa miaka kadhaa Sara alijua atapata mtoto, lakini miaka iliposogea imani ya Sara ikafa. Imani ya Sara haikuweza kuendelea. Soma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 16, nasema basi Sara mkewe Abrahamu akumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu. Labda Hapa ndipo alikosea kuruhusu. Imani ya mtu iliyokufa ni hatari sana. Inawezekana naongea na wewe unatazama kipindi hiki, lakini unasema huyu mhubiri, huyu mchungaji hajui ninapopitia. Huyu mchungaji hajui tatizo langu ni la muda gani. Jaribu kubwa kibiblia ambalo mpaka Mungu alisema yatosha ni miaka 38. Miaka 38 ndio jaribu kubwa kibiblia. Kama mtazamaji wangu unapitia jaribu la miaka kuanzia 38, hilo kweli ni jaribu kubwa. Jaribu kubwa hilo. Ndilo mpaka Mungu alisema ya sasa, alisema yatosha. Yatosha. Sasa huyu tunaona kwamba alipita mahali akashindwa kuvumilia. Na nilikwambia kipindi cha nyuma kwamba tuliangalia kwamba maandiko matano kwenye Biblia ambayo Mungu anasema yeye hawezi kusema uongo. Mungu alichokisema huwa akibadiliki. Nilikwambia kwamba neno lake hili Biblia imejaa ahadi za Mungu, imejaa ahadi za Mungu. Chochote kile unachokihitaji kwa Bwana kiko ndani ya neno la Mungu. Unahitaji chochote, uponyaji uko ndani ya neno la Mungu. Unahitaji kuinua, kubarikiwa, kiko kwenye neno la Mungu. Ndio maana tuliangalia wakati tunaangalia namna gani ya kuomba kupokea majibu ya haraka, tukasema kuomba sawa sawa na neno la Mungu. Tukasema kuomba sawa neno la Mungu vinaleta majibu. Tukaangalia katika neno, anasema na huu ndio ujasiri tunao, tukiomba sawa sawa na neno lake anatusikia. Sasa tunamwona mtu huyu ambaye alikuwa ameahidiwa Sara, Mungu aliwaahidi kuwatoa, alipowatoa katika nchi ya waliokuwemo, akawaahidi atawapa uzao. Atawapa uzao. Sasa huyu mtu akafika mahali akavunjika, akakata tamaa. Sasa nataka kusema, asema labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikia sauti ya Sara. Sara mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Mmisri mjakazi wake, baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mkewe awe mkewe, akampa Abrahamu mmewe awe mkewe. Sikiza nikwambie, maandiko yanasema walikaa miaka 10 hapa. Sasa imani ya Sara kuanzia mwaka wa kwanza alikuwa anaamini atapata mtoto. Mwaka wa pili alikuwa anaamini. Mwaka mpaka wa 5, wa 6, wa 7 alikuwa anaamini. Wa 9 alikuwa, ilipofika mwaka wa 10 imani yake ikafa. Imani yake ikayumba. Kafika mahali mwaka wa 10 akaona hawezi kupata mtoto. Lakini ungemfuata mwaka wa 9, ukamfuata mwaka wa 8, ukamwambia Sara utapata mtoto, angesema ninaamini Mungu atafanya. Kwa hiyo haijalishi hata tatizo limekaa muda gani juu ya maisha yako, lakini bado endelea kuamini ya kwamba huyu Mungu azuiliwi na muda. Mungu mwenyewe angalii muda. Na siku moja nilifundisha hapa kanisani nikasema muujiza wa siku moja unaweza kukusaulisha jaribu la miaka 10. Muujiza wa siku moja unaweza kukusaulisha jaribu la miaka 10, miaka 20 uliyopitia. Mungu akikutendea utasahau yote. Utasahau umepitia wapi, jaribu ambalo umepitia, ugonjwa ambao umepitia kwa muda mrefu, itafika mahali tabaki historia. Kuna mahali mengine Mungu anatupitisha ili ajitukuze, ili uwe na ushuhuda, uwe na ushuhudie Mungu, matendo makuu ya Mungu. Kama kweli wewe sio mtu umepita kwenye majaribu, kwenye changamoto, kuna mambo utapata shuhuda. Kuna kitabu nimeandika, kitabu hiki cha Mungu tuandalia baraka teche changamoto. Hii kitabu nimesema changamoto unazopitia zimebeba baraka zako, zimebeba baraka zako. Kuna wakati mwingine furahia majaribu. Ndio maana kwa majaribu mengine Mungu ameahidi. Kuna majaribu Mungu amesema kwamba changamoto unazokutana nazo zimebeba baraka zako. Waliofanikiwa katika Biblia walifanikiwa katikati ya changamoto, na Mungu huwa amuondolee mtu changamoto zilizobeba baraka zake, isipokuwa anaahidi mambo matatu kupitia changamoto hizo. Kwanza, ameahidi kumtia nguvu. Mungu ameahidi kumtia nguvu, kumsaidia, kumshika mkono.
Kumsaidia, kumshika mkono. Haya yote anayafanya ili uweze kustahimili jaribu lolote lile ambalo Mungu anajua anaenda kujitukuza. Kuna majaribu mengine ambayo Mungu, hayo majaribu yanakupandisha daraja. Mungu akitenda ili watu wakumjue Mungu wako, ili wajue Mungu yupo. Ndio maana Mungu anasema uniite wakati wa mateso, nitakuokoa na utanitukuza. Kuna wakati mwingine unapobanwa kwenye changamoto, kwenye mapito, ndipo unamtafuta Mungu. Na Mungu anapoonekana ndipo unamjua kwamba Mungu yupo, kwamba kama alinitendea jambo hili na ili atafanya, na ili atafanya. Kwa hiyo hata hilo unalopitia yamkini Mungu ameruhusu ili kupitia hilo uweze kumjua Mungu, kupitia hilo uweze kumtafuta Bwana, kupitia hilo ili uweze kujua hakika ya kwamba Mungu ashindwi, Mungu ashindwi. Mungu anafanya kila jambo. Sasa tunaona huyu Sara imani yake ilifika mahali ikafa, imani yake ilifika ikayumba. Ndio maana wakati soma katika Mwanzo sura ya 18, Mwanzo sura ya 18, wale watu walipokuja wanatangaza kwamba Sara atapata mtoto, Sara alicheka. Yaani kucheka ni kicheko cha kejeli kwamba hawa watu hawajui. Soma mstari wa 9, Mwanzo sura ya 10 anasema wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema yuko hemani. Akamwambia hakika nitakurudia wakati huu mwakani, tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi za wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Hao watu maandiko yanasema umri ulikuwa umeenda, walikuwa wameshakuwa wazee. Unajua kuna umri unafika wa mke na mume, mke na mume wanakuwa kama kaka na dada, kama kaka na dada. Hata baba akisema leo nalala wanakuwa sasa ni babu. Babu akisema leo nalala na wajukuu, chumba cha wajukuu, wala hamna ni amani tena, hamna shida, maana hamna kinachoendelea. Sasa hawa walishafikia umri kama huo, kama huo, kama huo. Sasa Sara akacheka akasema hivi, hawa huyu mtu, hawa watu wanasema mimi nitapata watoto, lakini tunaona kwamba huyu imani yake, lakini Ibrahimu imani yake alikuwa anatarajia kwamba atapata watoto. Imani ya Ibrahim haikuwa kama ya Sara. Ya Sara ilishafika mahali kuu, na imani isiyokuwa na kuongezeka inafika mahali inakufa, inafika mahali inakufa, fika mahali inakufa. Lakini imani ya Ibrahimu ilikuwa imani ya kuamini ya kwamba Mungu atafanya. Ukisoma katika kitabu cha Warumi tunaiona imani ya Ibrahim. Ibrahimu yeye hata zile habari za kwamba atapata mtoto wala hakushtuka wala hakushangaa, maana sasa ni jambo alilitarajia, ni jambo ambalo alitarajia kupokea. Kwa kile kitendo cha kuambiwa atapata mtoto kwake ilikuwa sio shida, ni mambo alitarajia kwamba itakuwa. Ndivyo imani ilivyo. Soma katika Warumi sura ya 4, Warumi sura ya 4 tunaiangalia imani ambayo ilikuwa inaendelea, inaongezeka. Na kama nilivyosema, kadri tatizo linavyokuwa kubwa ndivyo imani yako ya kumwamini Mungu inatakiwa iongezeke, iongezeke. Tunaona katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 17 sema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yani Mungu mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo ulivyokuwa uzao wake. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kuyafanya yale aliyoyaahidi. Tunamwona mtumishi wa Mungu huyu jinsi ambavyo aliyatarajia, aliamini Kwamba huyu Mungu anaweza kufanya yale aliyoya. Kwa hiyo Ibrahimu umri kwenda kwake ilikuwa hana mashaka. Yeye aliamini ya kwamba Mungu atafanya kile alichokiahidi. Soma Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 tunapoenda kumalizia, ili nikuombee jambo gani ambalo limekuwa ni mlima kwako, jambo gani ambalo limekuwa ni zito kwako, Mungu aingilie kati na Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu afanye. Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 asema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Haina furaha naye. Msikilizaji wangu, unapitia jambo gani ambalo yamkini limekuwa ni gumu kwako? Nataka nikupe andiko hili katika kitabu cha Zekaria. Mungu alizungumza jambo na watu hawa katika kitabu cha Zekaria sura ya 8 mstari wa 6. Mungu akawaambia, Bwana wa majeshi asema hivi, ingawa hili ni neno lililo gumu mbele ya macho ya mabaki ya watu hawa katika siku hizo. Je, Mungu kwanza anawaambia hawa watu, anakubaliana nao kwamba hili jambo limekuwa ni gumu kwao kama wao wanavyosema. Na uwezekana wewe kuna mahali umepitia, kuna mahali changamoto unapitia, unaona jambo hilo limekuwa gumu kwako. Na Mungu anasema sawa, hata kama unasema ni gumu, anakubaliana na wewe. Lakini akawauliza swali, liwe neno gumu mbele ya macho yangu, kwamba kama hilo jambo limekuwa ni gumu kwako, kwao lilikuwa ni gumu. Anasema Mungu anauliza swali, je, hilo jambo ni gumu mbele ya macho yangu? Akiwaonyesha kwamba kwake yote yanawezekana. Haijalishi unapitia katika hali gani, ninachoamini Mungu anaweza. Kama kuna nguvu iliyokamata maisha yako, lazima ikuachilie. Lazima ikuachilie. Sio mpango wa Mungu kuteseka. Maisha ya kuteseka sio mpango wa Mungu. Kama una magonjwa, umepitia kwenye magonjwa, mpango wa Mungu ni kupona, ni kupona. Basi msikilizaji wangu, niombe uinamishe kichwa chako, ufumba macho yako kwa imani. Tunapokea, tumejifunza imani. Sasa nataka hii imani. Wiki ijayo tutaangalia imani tano. Zile imani tano lazima jambo lolote lile zifanye. Lakini sasa bado ninaamini ya kwamba hata jambo lolote tunalopitia Mungu anaweza, Mungu anafanya, Mungu anatenda. Na Mungu hapo ulipo, kwenye mahali ulipokaa, iwe ni sebuleni, huko mahali popote pale, huko chumbani, huko mahali pao popote, nguvu ya Mungu tukaitume mahali hapo, ikakutane na hitaji lako, Mungu akafanye. Mungu anaweza. Ninachotaka kuambia, amini tu ya kwamba Mungu anaweza, ili Mungu akakutendea lile ambalo unahitaji. Basi nifuatishe maneno haya, sema: Baba Mungu, nakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa neno hili ambalo nimesikia, nami sasa ninaamini ya kwamba wewe Mungu unaweza katika hitaji langu hili. Ili shida niliyo nayo, nimeamini ya kwamba Yesu unaweza. Karibu ndani mwangu ewe Yesu, tawala maisha yangu. Chochote kile ambacho kimekuwa ni kizuizi cha mimi kutokupokea hitaji langu, ninaking'oa katika jina la Yesu. Kama kuna dhambi ndani yangu ambayo imekuwa ni ukuta wa Bwana kutoingilia maisha yangu na kunisaidia, naomba msamaha. Nisafishe Yesu kwa damu yako ya thamani. Karibu ndani yangu, utawale maisha yangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila pando ambalo adui amepanda juu ya maisha yangu ninaling'oa katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa nikuombee. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu hujawahi kushindwa na jambo lolote lile. Baba ambaye uko kila mahali, huyu msikilizaji wangu wa Lindi FM na mtazamaji wangu wa Sibuka, mahali alipofuatilia kipindi hiki, Bwana, ninatuma nguvu yako sasa juu yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Chochote kilichokamata maisha yake, chochote ambacho Bwana kimekamata maisha yake, Madhabahu zilizomfunga kwa jina la Yesu. Baba, kwa mamlaka ulionipa, kwa mamlaka ulionipa, ninasimama kinyume na pando ambalo adui amepanda juu ya huyu mtazamaji. Kwa jina la Yesu litoweke. Kwa jina la Yesu toweka. Kwa jina la Yesu toweka. Kila udhaifu uliokukamata wewe mgonjwa ambaye umesikiliza kipindi hiki, natamka uzima juu yako kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ambayo umetamkiwa na madaktari, umetamkiwa juu ya afya yako, ninalipo jina moja, jina lenye uweza kuliko majina yote ya magonjwa, jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka uzima juu yako kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa, uwe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pepo uliomkamata mama huyo, uliyemkamata baba huyo, kijana huyo, toweka sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toweka, mwachilie katika jina la Yesu. Toweka juu ya biashara yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila kifungo kilichokukamata, kila kifungo kikakuachilie sasa kwa jina la Yesu. Uwe huru kuanzia sasa, uwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila pando ambalo adui amezuia, amepanda juu ya maisha yako, ninang'oa sasa katika jina la Yesu. Pokea haja ya moyo wako, pokea taji lako sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuamuru sasa ukapokee haja ya moyo wako. Bwana akukumbuke katika jina la Yesu. Bwana akutane na hitaji lako. Bwana akutane na haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki na Mungu akutetee katika maisha yako. Basi nimeomba na kuamini, tukutane tena wiki ijayo katika jina la Yesu. Amen.